Mwanamke, tunza familia yako. Mama, kuwa na muda na mtoto wako. Yaani usikubali siku zako zote za wiki, mwezi, mwaka, ukose hata masaa machache na mtoto wako. Wazazi sasa wote hapa, tengenezeni bondi nzuri na watoto wenu. Jaribuni kukaa na watoto wenu, tengenezeni urafiki, zungumza na mwanako. Unajua, watoto wana tabia moja hivi. Mtoto ukimfanya rafiki, atakwambia kila kitu ambacho anakipitia kwenye maisha yake. Lakini mtoto ukimfanya adui, siku zote atakuogopa. Ndio maana mtoto akitishiwa akamwambia ninakufanyia hichi kitendo, ukimwambia mamako, ukimwambia babako nakupiga bunduki. Ukimwambia mamako, ukimwambia babako nakuua, mtoto hasemi. Lakini kumbe mzazi ungetengeneza urafiki mzuri na huyo mtoto wako, mtoto ingekuwa rahisi kukuelezea yale manyanyaso au ukatili anaopitia. Lakini jambo jingine, tengeni muda, mama uwe karibu na mtoto wako, mkague, mchunguze, na we baba mkague, mchunguze. Unajua sasa hivi dunia sasa hata wanaume zenu kwenye ndoa hamuamini, lakini wewe mwanamke simamia. Biblia inasema hivi, mwanamke ataijenga nyumba kwa mikono yake mwenyewe na mwanamke ataibomoa nyumba kwa mikono yake mwenyewe. Nyumba inakapoharibika, halaumiwi baba, utalaumiwa wewe mama. Mungu amekuamini wewe mwanamke, amekupa dhamana ya kuwa mama. Ina maana iko purpose ya wewe kuwa mama, liko kusudi la wewe kuwa mama. Isimamie familia yako. Kila mtoto wako akiwa anataka kwenda kuoga, najua uko busy, jitahidi, mchunguze, muangalie, jua maendeleo ya mtoto wako yakoje kimwili na kiroho. Usimwache tu mtoto anaogeshwa siku zote na wadada wa kazi, sijui na anko, sijui na nani. Tenga muda kwa ajili ya mwanako. Leo hii watoto wengi wanalawitiwa, wazazi hawajui, wanakuja kukuta stage kubwa mtoto kashaharibika sana.